Na mtazamaji, ni kutoka hapa mkoa wa Kilimanjaro, na hapa tupo katika shule ya Faraja Siha Seminari, na leo walikuwa na mahafali ya 11 ya kidato cha sita. Niko na mkuu wa shule hapa, tutakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na shule hii. Yeye akiwa kama mkuu wa shule, tutamani kusikia kidogo kuhusiana na shule hii, lakini pia atatuambia kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo.
Karibuni sana Faraja Siha Seminari.
Hongereni pia kwa mahafali.
Tunamshukuru Mungu. Naam.
Tunaomba tukufahamu, utatuambia jina lako ni nani, lakini pia utaanza kwa kutueleza kuhusiana na shule hii ilianza mwaka gani, alafu tuendelee na mengine. Karibu.
Kwa majina naitwa Mwalimu Lak George Mwamalopa, ni mkuu wa shule ya Faraja Siha Seminari. Faraja Siha Seminari ni shule ya Kipentekoste inayomilikiwa na kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya idara ya wanawake watumishi wa Kristo Tanzania. Shule hii ilianza mwaka 2012 ikiwa ni A level peke yake, ikiwa ni kwa A level peke yake, na ilianza ikiwa na wanafunzi watano, lakini pia ilikuwa na wafanyakazi watatu ambao ni walimu na wasio walimu watatu. Mwaka 2014 baadaye, yani miaka miwili baadaye, ilipata usajili rasmi kama kituo cha mitihani, lakini pia kama kituo cha mitihani ya wanafunzi wanaorudia mtihani. Na baadaye mwaka 2018 ilianza rasmi O level, yani kidato cha kwanza walidahiliwa rasmi. Kwa hiyo kwa mantikio hadi sasa tuna kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Naam.
Na pengine tukizungumzia maendeleo ya kuanzia walipoanza mpaka kunapokuja kufikia sasa hivi mnapokuja kufanya mahafali ya 11, wewe unavyoona, na pia utuambie kwamba umekuwa mkuu wa shule kwa kipindi hicho chote toka imeanza au umekuja kuanza hapa katikati?
Sijawa mkuu toka shule hii ilipoanza. Wakati naanza shule hii ilikuwa na mkuu wa shule ambaye alikuwa anaitwa ni Bi Kibweli, na baadaye akafuatiwa na Mr. Daniel Seti Mwamkinga, na baadaye akaja Madam Judith Nyahuya ambaye alienda mpaka mwaka 2022 Disemba. Kwa hiyo mimi niliyeko hapa sasa ninayezungumza, nimeanza kuwa mkuu wa shule kwenye shule hii ya Faraja Siha Seminari kuanzia mwaka 2023 Januari. Kwa hiyo mpaka sasa nina mwaka mmoja uliokamilika na miezi ipatayo 5. Naam.
Okay. Na pengine sasa maendeleo ya wanafunzi yapoje?
Kipekee sana tunamshukuru Mungu, amekuwa ni mwema sana. Watoto wetu wanaendelea vizuri. Awali ya yote niseme kwamba shule hii tunasimamia misingi mikuu miwili. Tuna msingi wa kwanza ni msingi wa taaluma na msingi wa pili ni msingi wa kiroho. Lakini katika utendaji msingi wa kiroho unaanza kwanza and then taaluma inafuata. Kwa hiyo tunasema Mungu kwanza and then taaluma. Kwa sababu hiyo tunaamini kabisa kwamba taaluma bora inajengwa katika misingi ambayo kwanza ni nidhamu, nikimaanisha maadili mema. Sisi tukaona kwamba au kanisa la TAG liliona kwamba ni tuwe na taasisi ambayo itakuwa inahusika moja kwa moja kuwapatia elimu ya kawaida watoto wetu, lakini pia isiwe tu elimu ambayo itakuwa inafanyika au inatolewa katika misingi iliyoandaliwa, maana ikimaanisha kumwandaa mtoto kitabia kupitia maadili ya kimungu. Naam.
Pengine utuambie pia ni mitaala ipi ambayo mnaitoa hapa kwenye shule ya seminari?
Faraja Siha Seminari tuna aina mbili za mitaala. Kwanza wa dini, ambapo tuna masomo ya dini, lakini pia tuna masomo ya kawaida. Ndio masomo ya kawaida. Kwa hiyo kwa O level tuna Bible knowledge, lakini pia kwa advanced tuna divinity kama somo la Biblia au somo la dini. Naam.
Na hii ni shule ya Kipentecost kama ambavyo umesema, na pengine mtu atatamani kujua mnapokea wanafunzi tu ambao wanatoka kwenye makanisa ya Kipentecost au mna mchanganyiko?
Faraja Siha Seminari, kama nilivyosema awali, shule hii tunapokea wanafunzi kutoka dini zote. Dini zote. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi wa dini zote. Naam.
Na sasa inapotokea, kwa sababu mmesimamia hasa kwenye msingi huo, akija Muislamu labda utaratibu unakuwaje kwenye kutoa yale?
Kwa wanafunzi wa dini kama Waislamu na wengine, anapofika hapa kwanza ni kukubaliana na utaratibu kwamba tunatoa mahali hapa tunatoa elimu katika msingi wa kiroho, tukiamini wote tunamwamini Mungu. Awe nana, lakini msingi wa yote tunamtamka Mungu. Kwa hiyo wote wanapofika hapa tunakuwa wamoja. Hakuna anayekuwa Muislamu, hakuna anayekuwa labda nani, ila wote tunawalea katika msingi mmoja, lengo likiwa wote kufikia ile adhima, kwanza maadili mema, lakini pili maadili mema yawasaidie kuweza kuachieve malengo yao kitaaluma. Naam.
Kwa mtu ambaye anatazama sasa hivi, anapata ushawishi gani? Kuna sifa gani ya upekee hapa Faraja Siha Seminari itakayomvutia kumleta mtoto wake kutamani kuja kusoma hapa?
Sifa ya kwanza muhimu niwaambie ndugu watazamaji, kwanza kabisa kama nilivyosema awali ni malezi ya kiroho tunaowapatia hawa watoto. Malezi haya ya kiroho yamesaidia watoto hao kuwa na maadili mazuri. Maadili mazuri kimaanisha nini? Kwanza anawasaidia wao wenyewe kuweza kufanikiwa kwenye eneo la pili la kitaaluma. Lakini pia watoto hao wanapokuwa na maadili mazuri wanakuwa ni kioo katika jamii, wanalisaidia jamii. Kwa hiyo kupitia maadili mema, maana hata taifa linafaidika kwa kupata vijana wenye maadili mazuri, vijana waadilifu, vijana wenye bidii na vijana ambao wanakuwa wako tayari kusimama katika uaminifu na kweli na kwa upendo ili kuweza kulipeleka taifa lao mbele. Lakini sio tu taifa, kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God.
Amen.
Naam.
Upande wa kitaaluma upoje?
Tunamshukuru Mungu, pande zote mbili Yesu ameendelea kutujalia. Kitaaluma labda nitoe statistics ndogo au takwimu ndogo, kuanzia mwaka 2022 tulikuwa wanafunzi ambao walisajiliwa walikuwa wanafunzi 24, lakini waliopata daraja la kwanza walikuwa 5, la pili walikuwa 15 na la nne walikuwa na la tatu walikuwa 4. Naam. Lakini mwaka 2023 kulikuwa kuna wanafunzi wachache, ilikuwa na wanafunzi kama 13, ambapo katika 13 daraja la kwanza walikuwa 4, la pili 4 na la tatu walikuwa 5. Hivyo kufanya jumla ya watahiniwa 13. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili iliyopita, tumeendelea vizuri kitaaluma, na ukizingatia kwamba tunachukua wanafunzi wa namna zote. Wako wale ambao ni wa level za chini kabisa, lakini kwa bidii na uwezo ambao Mungu anatusaidia wanaweza kutoka vizuri, na mwisho wa siku anakuwa hakuna aliyepata daraja la 4 wala sifuri. Lakini pia malengo yetu kitaaluma ni wanafunzi wote waweze kupata daraja la kwanza na daraja la pili. Kwa hiyo tu kwenye mchakato huo, na mwaka huu tunakusudia na tunamwamini Mungu kwa namna ambavyo tuliwaandaa vijana wetu, tunaamini hakuna atakayepata daraja la tatu, wote watatoka daraja la kwanza na daraja la pili. Karibuni sana.
Changamoto pengine hakuna kitu ambacho hakina changamoto, pengine labda kuna changamoto gani ambazo au umekutana nazo kwenye uongozi wako kutoka umeingia, lakini pia changamoto kwa ujumla za shule?
Nikirejea katika kauli mbiu ya kanisa letu zuri la TAG, tunasema kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Kauli hii mbiu imekuwa ni msingi, lakini pia imekuwa ni suluhisho la mengi ambayo huenda angekuwa ni changamoto. Tunaposimama kwa umoja na kwa pamoja, sijaona changamoto kubwa sana, labda zikitokea itakuwa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mpaka sasa tumeendelea kusimama vizuri na Mungu ameendelea kutuonekania na kutuwezesha, na hata sasa tunaendelea salama na tumeendelea kuona mjongeo chanya katika kila eneo. Naam.
Kuna mtu anatamani pengine kuja kujiunga sasa hivi. Utatuambia utaratibu upoje wa kujiunga, lakini pia pengine na gharama, kwamba kuna mtu anaweza kazi Afford gharama zipoje?
Kwa mtu yoyote ambaye anatamani kujiunga Faraja Siha Seminari, awali yoyote niseme Faraja Siha Seminari utaipata wapi? Faraja Siha Seminari iko mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Siha, eneo kati ya Bomang'ombe na Kiha, kwenye njia iendayo Arusha kutokea Moshi. Kuna eneo maarufu inaitwa kwa Wasomali, ni kama mita 600 kutoka Boma stand kama unaelekea Arusha. Kwa hiyo utaipata Faraja Siha Seminari maeneo hayo. Lakini ukitaka kujiunga unawezaje basi kujiunga? Tuna fomu maalum ambazo tunatoa za udahili, ziko maeneo mbalimbali, lakini kwa wepesi zaidi ukitaka kuipata fomu ya udahili unaweza kuipata mahali popote pale ulipo kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya email, kwa kutuma tu naomba fomu kwa waje kidato cha 5 au kidato cha kwanza kwenye namba ifuatayo 0625 829 916. Utapatiwa fomu ya udahili hapo hapo ulipo. Vigezo vya kudahiliwa Faraja Siha Seminari. Hatuna vigezo vikubwa sana bado vya kudahili watoto wanaotamani kujiunga Faraja Siha Seminari. Kigezo kikubwa cha kwanza ni mtoto awe amepata daraja la kwanza mpaka daraja la tatu. Lakini pia kwenye kombi husika kwa wale kidato cha tano awe na C3, na kwa kigezo cha chini kabisa ambacho tunachukua awe kwenye kombi yake awe na C2 na D1. Zaidi ya hapo hatuchukui. Karibuni sana, tunachukua vigezo vya chini sana, na ndio maana nimesema pamoja na hayo yote tunaendelea kumuona Bwana akiwaonekania watoto ambao walikuwa wamekataliwa mahala pengine kwamba hawawezi kuendelea na elimu yao, lakini walipofika Faraja Siha Seminari wameendelea na wamejiunga vyuo vikuu. Kwa kidato cha tano tuna taasisi za sanaa, lakini pia tuna taasisi za sayansi pamoja na biashara. Kwa taasisi za sayansi tuna kombi ya PCM, PCB, PGM na EGM. Kwa kombi za sanaa tuna HKL, tuna HGK, HKL na HGK, HGK na HKL. Kwa biashara tuna HGE na EGM. Pale kwenye kombi za sayansi tuna CBG pia. Naam.
Idadi ya walimu mlionao pengine?
Tuna jumla ya watendakazi nyumbani hapa mwa Bwana katika shule hii ya Faraja Siha Seminari 18 ambao ni walimu wa masomo tofauti tofauti. Tuna wafanyakazi wasio walimu wako 8, kufanya jumla ya wafanyakazi 26. Naam.
Kwa kumalizia kabisa, leo mmewatoa wanafunzi ambao wanahitimu kwenda sasa nje, una neno gani la ushauri kama mkuu wa shule wanapokwenda kule, wanaenda kukutana, wanaenda sasa kwenye jamii, ni neno gani ambalo unawaasa kama mkuu wa shule?
Ninachoweza kuwaasa vijana wangu wazuri waliomaliza siku ya leo kidato cha sita, tumewafunza mengi wakiwa hapa kwa miaka miwili, namna ya kuintegrate kuanzia kwenye maisha yao, namna gani waweze kufit kwenye jamii, lakini pia maadili mema ambayo tumewafundisha kupitia msingi wetu wa kiroho. Tunaamini kama endapo wataweza kuishi yale tuliowafundisha miaka yote, sina shaka wataweza kukabiliana na changamoto kule mtaani. Lakini zaidi ya yote naomba tu wakawe wenye bidii kama walivyokuwa na bidii hapa, wakawe wenye heshima kama walivyokuwa na heshima hapa, wakiwatii watu wa rika zote, wadogo wakubwa na wadogo. Lakini pia wasichague kazi kwa kipindi hiki ambacho wanasubiria matokeo ya kidato cha sita. Wafanye ili mradi ni kazi ambayo Bwana atawajalia ili waweze kuingiza kipato na hatimaye kupunguza kuwasumbua wazazi mara kwa mara, kwa sababu tunaamini kupitia elimu ya ujasiriamali ambayo tumewapatia hapa, ikiwemo elimu ya kutengeneza sabuni za maji, inaweza kufanyika ni moja ya kitu cha awali cha kujiajiri wanapokuwa mtaani. Lakini pia wengi wamekuwa na vipaji vingi, wengine ni waimbaji, wengine ni wahubiri. Kwa hiyo pamoja na kazi zingine ambazo wanaweza kufanya, tunaamini waende wakahudumie jamii ambao wataikuta kiroho na kimwili. Naam.
Nakushukuru sana mwalimu.
Lakini pia kwa kuhitimisha, niombe nihitimishe jambo moja, ndugu mtazamaji ambaye Unanitazama wakati huu na unanisikiliza kutoka viwanja hivi vya Faraja Siha Seminari, siku ya tarehe 18 mwezi Mei, siku bora, siku ya kipekee, siku ya mahafali ya vijana wetu wa kidato cha sita. Liko neno moja ambalo natamani nilipeleke kwa wazazi wote ambao wametuamini, si tu wametuamini, lakini pia wametuchagua kushirikiana nasi katika kuhudumia kusudi la Kristo la kielimu la vijana wao. Neno moja tu ambalo napenda mara nyingi sana kulizungumza, kwa umoja na kwa pamoja, mara zote katika kweli, uaminifu na upendo, tunayo nguvu ya kumsaidia mtoto kulifikia lile kusudi aliloumbiwa, iwe ni kitaaluma, iwe ni kimaisha, katika eneo lolote lile tunayo nguvu. Kwa hiyo wazazi wenzangu, leteni watoto Faraja Siha Seminari ili tuungane kwa pamoja kukilea kile ambacho Mungu alikiumba ndani yao, na hatimaye kanisa, taifa, jamii yetu kwa ujumla na dunia wakaweze kufaidika na yale ambayo Bwana alikusudia kwa ajili yao. Karibu sana.
Kushukuru sana. Na mtazamaji wa NY TV, kama ambavyo nilikuambia tuko mkoani Kilimanjaro katika shule ya Faraja Siha Seminari. Shule hii iko chini ya kanisa la Tanzania Assemblies of God, lakini inasimamiwa na WWK, na hapa niko na kiongozi ambaye ni katibu mkuu wa idara ya WWK. Tutazungumza kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika leo. Leo ilikuwa ni mahafali ya 11 toka kuanzishwa kwa shule hii, ambapo leo form 6 walihitimu hapa, walipewa vyeti. Yeye kama katibu mkuu wa idara hii ana lipi la kuzungumza? Karibu mama. Shikamoo.
Marahaba, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hongereni sana kwa mahafali.
Tunamshukuru Mungu kutusaidia kweli, mahafali imekuwa ya baraka. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia katika mahafali yetu hii ya 11. Na pili, tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kuiamini WWK kusimamia shule. Wamiliki ni TAG, lakini kama idara tumepewa fursa ya kusimamia ya shule hizi. Sio hii Faraja tu, si ya seminari, bali pamoja na Faraja Seminari iliyoko Mabogini. Kwa hiyo nachoweza kukisema kwa habari ya mahafali hii, tumekuwa na furaha kubwa sana. Kwanza idadi ya wanafunzi ambao tumehitimisha kwetu ni muujiza. Ukizingatia kama risala iliyokuwa inasema tulianza na wanafunzi huko nyuma 5, 10, 10 na sasa tumehitimisha wanafunzi 37 na ni wanaofanya vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa maongezeko na kwa jinsi ambavyo shughuli imeenda. Nyonyo imekuwa mashahidi, imekuwa ni ya baraka mno, na tuna matumaini makubwa kwa matokeo yatakuwa mazuri, kwa sababu hawa wanafunzi tulionao ni wale wanafunzi tumetoa intake ya kwanza au toleo la kwanza kwa wanafunzi wa ufadhili.